Kwa hapa kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa ratiba, basi ni sote tunafahamu baina ya leo tarehe 4 na kesho tarehe 5 tutakuwa zile hatua za makundi tumemaliza, na baada ya hapo sasa tutakuwa tunakwenda katika hatua za mtoano, ambapo kwa mwaka huu tutakuwa na hatua tukianza na robo fainali, nusu fainali na baadaye fainali na kumpata bingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu wa msimu wa 2023-24. Jambo kubwa kabisa, ndugu waandishi wa habari, lakini pia wapenzi wa michezo pamoja na wananchi kwa ujumla, tulikuwa tuna taarifa mbili muhimu. Moja ni kuwa hapo mapema wakati tukitangaza, tukizindua kombe kuhusiana na shughuli ya Kombe la Mapinduzi, tulizungumzia kuwa tungekuwa na mechi moja ya nusu fainali ambayo ingechezwa Pemba, lakini kwa bahati mbaya sana mechi hiyo ya Pemba haitokuwepo. Tunasikitika kwa hilo, lakini lisiobudi hutendwa na ni vyema kuzungumza ule kweli halisi. Kwa hiyo tunasikitika kwa hilo, na kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, basi tunaomba radhi kwa hilo, na tunaomba radhi sana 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 wapenzi wa football, lakini pia na wapenzi wa michezo kwa upande wa Pemba na Tanzania kwa ujumla, kuwa hilo jambo halitowezekana. Kwa hivyo kwa mnasaba huo, mechi ambayo ilikuwa ichezwe tarehe hiyo, tarehe 9, ilipangwa mechi ingechezwa jioni katika kiwanja chetu cha Gombani Pemba, sorry, tarehe 10. Kwa hivyo sasa mechi ile haitochezwa tena huko, na baada yake itakuja itachezwa hapa hapa katika kiwanja chetu cha Amani.